Ina uzito wa tani 1080, upana wa mita 10, urefu wa mita 70 na uwezo wa kupakia abiria 600 na tani 200 za mizigo. Awali ilijulikana kama MV von Goetzen, lakini baadaye ilibadilishwa jina na kuitwa MV Liemba. Ni meli iliyoundwa nchini Ujerumani na kusafirishwa kwa vipande kupitia baharini na baadaye kwa njia ya reli hadi Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Hii ndiyo meli kongwe zaidi kuliko zote Tanzania. Historia inaeleza kuwa meli hii ilitumiwa kama manowari ya jeshi la Ujerumani wakati wa vita ya kwanza vya dunia. Baadaye ikawa meli ya kubebea abiria na mizigo katika Ziwa Tanganyika. Wenyeji wa mkoa wa Kigoma wanaipenda na kuithamini kwa sababu ilikuwa mkombozi katika usafiri wa ziwa hilo, ikivuka mipaka ya Tanzania kwenda Burundi, Kongo na hata Zambia.
Ni meli ambayo ilikuwa ni meli ya kifahari kwetu, meli ya kifahari kwetu kwamba unaenda kupanda MV Liemba, unaenda kupanda kifahari kwa sababu unajua ni meli yenye uhakika inapotembea ndani ya maji, hata itokee wimbi la namna gani, kuna kusi na kaskazini, yote alikuwa akitokea, meli ile ina uwezo wa kupambana na wimbi na kufika mnapofika salama.
Kwa sababu ulikuwa unajua kabisa nikishapanda MV Liemba najua naenda na kukwenda nafika salama bila tatizo lolote.
Katika ziwa hili la Tanganyika, biashara mbalimbali zimeshamiri na MV Liemba haiwezi kuachwa kutajwa jina lake kutokana na mchango wake mkubwa kuinua biashara na uchumi kwa wakazi wa Kigoma.
Kwanza ilikuwa ni meli ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo, kwa sababu ilikuwa ikimwaga shehena ya tani za mizigo pale bandarini pamoja na watu wake. Mji unapata shamra shamra, shamra shamra kubwa, unaona uwepo, bajaji zitafanya kazi, pikipiki zitafanya kazi, haisi zitafanya kazi na magari mengineyo ya mizigo na kadhalika. Fahari kubwa kuwa na meli kama ile, kwa sababu ni meli ya kihistoria. Meli na zaidi ya miaka 100, ni historia ya Tanzania na ni historia ya Ujerumani, serikali ya Ujerumani.
Kwa sasa MV Liemba imekuwa ikifanyiwa ukarabati baada ya kipindi kirefu cha kusitisha safari zake ziwani hapa. Liemba, mwamba wa Ziwa Tanganyika aliyepigana vita vya dunia, imebaki kuwa historia muhimu kwa mataifa ya Tanzania na Ujerumani kama alama ya kiunganishi cha kihistoria baina ya nchi mbili hizi, ambapo pia ni kivutio cha utalii unapofika ziwa la Tanganyika.